Machi izae matunda, Aprili izae matunda, na Mei izae matunda, na Juni izae matunda, na Julai izae matunda, August upokee matunda hayo. Si useme amina. Hallelujah. Yeah. So naomba kwa ule muda ambaye Mungu ameturuhusu, I want to speak about whatever I was speaking on Thursday about the power to pursue, nguvu ya kufuatilia. Kwa sababu ni vizuri sana kuwa na ufahamu wa jambo hili. Tunaposema the power to pursue, that means ya kwamba it is to follow or to chase or to try hard to achieve something over time. Hallelujah. Na hata before tuanze mwaka huu, Roho Mtakatifu alishatuambia kwamba it's a new garment. We need to pursue that a new garment, to pursue the garment. Lazima ufuatilie hilo vazi ndio ulipate. Halikuji kwa sababu limetabiriwa, linakuja kwa sababu kuna mambo utayafanya, kuna mambo utayafuatilia, ndipo lile vazi uweze kuvishwa. So isiwe tu ni kama a award ambayo ilinenwa tu katika anga, lakini isianze kufanya kazi kwa maisha yako. Wacha vitu vianze kutendeka kwako. Wacha mambo yaanze kuonekana kwako. Wacha kusudi la Mungu lianze kutamalaki vitu vipya kwa ajili ya makusudi ya Bwana, kwa sababu it is the time ambaye Mungu amekusudia iweze kuwa hivyo. Adui ama shetani anaelewa nguvu iliyopo katika kufuatilia. Na ndio maana haijalishi umekombolewa vipi, haijalishi umeokoka unakoombewa vipi, ama unaishi wapi, ama umeko wapi, shetani anatafuta njia aendelee kukufuatilia, kwa sababu anajua ya kwamba katika kukufuatilia kuna mazao atapokea, kuna kitu ambacho amekusudia kitafanyika kwa maisha yako. Na ndio maana hata tukianza kusomea kitabu cha Exodus verse number 14, chapter number 14 verse number 8, tunaona vile adui aliyekuwa akiwafuatilia wana wa Israeli. Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Exodus chapter number 14:8, na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Tuendelee. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi wote na magari yote na Farao na askari wake wenye kupanda farasi na jeshi lake, wakawapata wakiwa wamepanga pale karibu na bahari, karibu ya na Pihahirothi kukabili Baal-Sefoni. Praise be to the Lord. Unaona maandiko yanasema Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Inamaanisha kwamba Farao hakuwa amekubaliana na kile ambacho kilichotendeka kwa wana wa Israeli, kwa sababu moyo wake ulitamani wana wa Israeli wabakie katika mikono yake, wabakie watumwa katika kambi yake, awatumikishe. Na ndiyo maana akachukua hatua ya kwamba vile moyo wake ulivyokuwa unaona, na maandiko yanasema kwamba Mungu huchunguza moyo, na Mungu alipoona moyo wa Farao bado haujaridhika, akaufanya kuwa mgumu, lengo lake ili aweze kufuatilia wana wa Israeli. Na baada ya hapo Mungu ajitukuze ya kwamba kile Mungu alichoanzisha lazima atakikamilisha. Na safari ya wana wa Israeli haikuwa ya safari yao peke yao, bali ilikuwa ni Mungu amehusika. So Biblia inasema kwamba wana wa taifa la Misri, maana Misri inasimamia the devil ama inasimamia the enemy, likaanza kuwafuatilia wana wa Israeli. Kwa sababu gani linawafuatilia? Kwa sababu walikuwa wanatamani kuwarudisha mahali ambapo walikuwepo. Walikuwa wanataka kurecover kile ambacho kimewaondoka. Kuna kitu walitamani kukipokea kwa hawa watu ili wawarudishe waweze kuwa watumwa. So shetani anaelewa nguvu ya kufuatilia, na ndiyo maana akiamua kufuatilia anahakikisha anakufuatilia mpaka hakikisha amekuwin. That's why unapata unaweza kuwa uliokoka na maisha yako yalikuwa ni ya ulevi, lakini the moment ulipookoka kuna hali zinaanza kukufuatilia kwa ajili ya ule ulevi, ili ikurudishe katika ile dhambi, ikurudishe katika yale maisha ulikuwa nayo. Hayo ni majukumu ya shetani akiwa anaelewa there is power to pursue. Hallelujah.
Na hata sisi katika ulimwengu wa kiroho tunastahili kuelewa ipo nguvu ya wewe kufuatilia kusudi la Bwana. Ipo nguvu ya wewe kufuatilia yale maneno Mungu aliongea kwako. Ipo nguvu ya wewe kuifuatilia ile ndoto uliona, yale maono uliona, ule unabii uliusikia. Hautakuja automatically kwa sababu uliona, kwa sababu ulitendewa, ama kwa sababu uliombewa na ukafunuliwa, lakini itakuja kwa sababu ulifanya nini? Ulifuatilia. Hallelujah. Praise be to the Lord. Mungu alipofanya moyo wa Farao kuwa mgumu, Farao hakubakia ameketi, alichukua hatua. Na ndio maana tunaona ya kwamba karibu awarudishe, lakini kwa sababu ni Mungu aliazimia watoke. Na ndio maana Mungu akawatetea wana wa Israeli. Sasa tunaposema the power to pursue, naongea kuhusu wewe kile ambacho uliona, wewe kile ambacho ulisikia kutokana na roho ya kinabii, kutokana na ile ndoto na yale maono. Ni nini uliona kwa ajili ya maisha yako? Ni nini uliona kwa sababu your family? Kwa sababu every believer hapa tuko na mbegu tulizoziona ziko ndani yetu. There are many dreams ziko katika maisha yetu. There are many visions. There are many prophetic words ambazo zilinenwa. Hata nikipatia kila mmoja aseme kile uliona, kile ulionyeshwa, kile ulitabiriwa, kile uliombewa. Kila mtu ana mambo makubwa. Kuna watu wako na seed of greatness ndani yao, lakini ile seed of greatness imekuwa dormant. Yale maono yamekuwa dormant. Ile ndoto ni kana kwamba haitawahi onekana tena. Kwa sababu gani? Haukuelewa the secret ya wewe kupursue, nguvu ya wewe kufuatilia. Uliposikia ulienda ukakaa, ulipoona ulipumzika, ulipopokea kile kitu cha kwanza ulienda ukapumzika. Na ndio maana hakuna growth ya kiroho katika kanisa. Haleluya. Mtu anaweza kukua kimwili lakini kiroho hakui. Kwa sababu gani? Hajajua jinsi ya yeye kufuatilia. Yeye amekaa tu, alipokutana na ule muujiza ni basi. Haleluya. I want to challenge you, my brethren. Nataka kuchallenge moyo wako. Ile miaka tumekaa na wewe, ungestahili umerithi kitu fulani kwa Mungu kutoka kwangu. Ungestahili umemrithi roho fulani kwa Mungu kutoka kwangu. Ile miaka tumekaa, hata kama ni miezi mitatu, is enough ya wewe kupokelea kile Mungu amekusudia. Haleluya. Kungelikuwa kuna watu wamerithi maombi, unaomba hata mimi nakushangaa. Kuna watu ungekuwa umerithi a kind of a spirit ambaye Mungu anataka ufunction nayo, lakini kwa sababu lack of pursuing tulishatosheka. Kuna mtu mmoja akanipigia simu juzi akaniambia, Pastor, mimi nashangaa, you prayed a lot, unaomba sana na sisi tuko chini yako, lakini watu wanapokuja wa nje ndio wanapokea, sisi hatupokei. Kwani sisi tumerogwa na nani? Nikamwambia mmejiroga wenyewe, kwa sababu mlianza katika mwili mkamalizia, mlianza katika roho, sasa hivi mmeamua kumalizia katika mwili, kwa sababu mnajua pastor tuko na yeye, pastor yuko available anytime. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Nguvu ya kufuatilia, kwa sababu kufuatilia there is a price on it. Kufuatilia kuna challenge. Sasa most of the believers hatutaki kuwa na challenge, hatutaki kuwa na price. Tunataka kuenjoy kile ambacho tulitabiriwa kije tu kama popcorn. Hata popcorn huwa inaingiaga kwa moto ndio ipasuke, lazima ipitie a heat. Hallelujah. I believe naamini Mungu, kama kutakuwa na watu watakao kuwa na moyo wa kufuatilia vile vitu Mungu amekusudia viwepo kwao, watavipokea. Zile prophecy. Kuna binti mmoja aliniambia amekuwa akija hapa Grace Hour. Yeye hata si washirika, lakini Roho wa Mungu alimwambia tu fuatilia hapo. Kwao hakuna mtu ameshawaiolewa, hakuna mtu kuanzia maanti wake. Na huyo binti ni wa I think SK pale. Yeye amekuwa akija Grace Hour. Siku moja akaamua kuja, sasa akainua kiwango. Akasema Nitakuwa naenda service ya kwetu asubuhi, alafu naingia service ya kwao. So anapitia pale asubuhi, wakishamaliza saa 2:30 anaingia hapa, anakuja anapata hii service, anaendelea anamalizia. So the day niliposimama hapa nikaanza kuongea kuhusu it, it was a day ambaye Mungu alitaka watu wa raise sacrifices. Ilikuwa on Thursday. Yule binti akawa mmoja wao. Yes, mshirika. Aliniambia alipokuja wa kwanza, sasa hii ninavyoongea huenda akawa anafuatilia lakini yuko Nairobi. Akaniambia, Pastor, tulipomaliza ukatuambia utatuombea for 1 month. Na ulipoomba, sasa hii ninavyoongea next week naenda kwa engagement. Mimi the first person naenda kwa engagement. Hata watu wa kwetu maanti wananiuliza ilikuwaje. Na kwetu hatuolewagi wala hakuna mtu anaweza akapata kamtu. Nguvu ya kufuata. Na alipokuwa hapa I prophesied for her. Nikamwambia God is going to surprise you. Na Mungu anaenda kutenda mambo mapya kwa anga yako. Kitu ambacho hakijawahi fanyika. Akasikia lile neno akasema nitalifuatilia. Hakuwa mshirika lakini akachukua hatua ya kufuatilia. Kwa nini Mungu ameongea na mimi hivi? Kwa nini Mungu ametenda jambo fulani? Kwa nini ameongea kunihusu? Mimi si wa ile madhabahu, lakini nimeingia siku ya kwanza na Bwana ameniongelesha. Akanitumia zile picha. Alikuwa amesimama hapa, hata akaiweka kwa laini, mimi ndo huyu pasa, siku ile ukoko unaniprofesaia. Watu wamesimama hapa, akatuma, iko kwa ninio, akatuma akanionyesha mimi ndio huyu hapa, wewe ndio huyu pasa. Ukoko unaniprofesaia. Lakini nini kilisababisha atendewe? Si prophecy, si maombi nilimwombea, alichukua roho ya kufuatilia. Akasema hatawahi miss, na akainua kiwango tena, hatawahi miss mpaka anatoka kwao anakuja. Leo ananiambia pasa, naenda next week part 1 kwa engagement. Nikitoka huko nitakuja kutestify what God has done unto me. The power to pursue. The power to pursue. Nguvu ya kufuatilia. Hallelujah. So ukisoma First Kings chapter number 19 verse number 15. Angalia mtu mmoja aliyekuwa hajulikani katika ulimwengu wa kiroho, lakini ulimwengu wa kimwili alitambulikana as a farmer. First King chapter number 19 verse number 15. Maandiko yanasemaje? Bwana akamwambia, nenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Haleluya. Na itakuwa atakaye okoka kwa upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka kwa upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwamini na mia Baali, na kila kinywa kisichombusu. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, naye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. Naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nikambusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, nenda urudi, nini niliyokutendea? Akarudi, akaiacha, akamfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, Akawatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Elisha akamhudumia. Turudi tena mahali tulianzia. Nataka tuongee hiyo scripture 15. Bwana akamwambia, nenda urudi njia ya jangwa, ukafike ukamtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anaongea na Elijah. Na ni nini kinafanya Mungu aongee na Elijah? Kwa sababu Elijah ilifika mahali aliposikia habari za Jezebel, kuhusu vile Jezebel ametamka, akasema ya kwamba ninaenda kumwangamiza Elijah kama vile alivyoangamiza manabii wa Baali. So aliposikia hizo habari, Elijah akavunjika moyo. Na alipovunjika moyo akaenda safari ya siku 3, akaenda akalala, akaanza safari, akawaeka watumishi wake, akaenda siku 3 mbele. Biblia inasema kwamba akaenda akalala pale chini ya mretemo, akamwambia Mungu niue, kwa sababu manabii wote wamemalizwa, sasa nimebakia mimi ndio ninayowindwa. Lakini Mungu alikuwa hajamalizana na Elijah, akamwambia inuka ule. Akatumana nani? Malaika akamletea kamkate akule. Akakula na akarudi tena, akamwambia inuka ukule, maana safari ulionayo ni ndefu ya siku 40, so amka ukule. Alipoamka akaanza safari, akaenda akajificha mahali tena katika pango. Bwana akamtokea Elisha hapo. Elijah alipozungumza na Elijah akasema amebakia yeye peke yake, kwa hivyo roho yake inataka kuuliwa. Lakini Mungu akamwambia sasa inuka, pitia njia ya Dameski, ukafike ukamwone mtu mmoja anaitwa Hazaeli, mpake mafuta ya kifalme ili atawale Shamu. Alafu akaambiwa tena safari ya pili, na Yehu mwana wa Namshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Hallelujah. Praise be to the Lord. Afanye nini? Awe nabii mahali pako. Kwa sababu gani? Umeshafika mwisho, umeona huwezi kuendelea, sasa na kuinulia mtu. Kumbuka wakati Mungu anamwambia Elijah ya kwamba apake mafuta Elisha achukue nafasi yake, si kwamba hakuwa na watu. Alikuwepo na kikundi ameinua katika kila miji kinaitwa the Sons of Prophets. So kuna watu walikuwa wanajifunza chini ya Elijah, lakini katika kujifunza kwao wakapokea vipawa, lakini hawakujua namna ya kufuatilia. That is the wickedness ambayo iko kanisani leo. People wamefika mahali wakatosheka vile walivyopokea. Kuna watu tumepokea kazi, kuna watu tumepokea vipawa, kuna watu tumepokea karama, tumepokea uponyaji, tumepokea amani, tumepokea kile tulitamani, alafu tukapumzika. Na hivyo ndivyo wana wa manabii walifanya. Sasa Mungu alipoangalia kambi yao akakuta hakuna mtu anastahili kurithishwa ile roho. Maana safari zote hizi alizokuwa anafanya Elisha alikuwa peke yake. Elijah hakuwa na mtu ambaye angelimfuata, hakuwa na mtu ambaye angelikuwa na yeye anayefuatilia kile ameona ndani ya nabii. Lakini sikia, tuendelee. 18. Pamoja na hayo nitajisazia. Okay, tuturuke hiyo maana siko hapo. Twende. Basi akaondoka huko akamkuta. Hatujaambiwa mambo ya Hazaeli na huyo mwingine Yehu. Tunaambiwa sasa Elisha akamkuta nani? Elisha mwana wa Shafati. Alikuwa akilima. Huyu mzee alikuwa shambani. Na ujue ya kwamba alikuwa amequalify katika ulimaji. Hata ng'ombe hakuwa na moja, alikuwa na jozi 12. Jozi inamaanisha jozi la kwanza liko na sehemu ya ng'ombe fulani, jozi la pili, la tatu mpaka la 12, na yeye alikuwa amesimamia kwa jozi la 12. Kumaanisha alikuwa na shamba, acres of the land, na alikuwa ni mkulima. So alikuwa na invest katika ukulima mpaka ikabidi badala ya kutafuta watu kulima, ametafuta ng'ombe kuzifunga zimlimie. Kumaanisha ni shamba kubwa. Hakuwa na maono, lakini alikuwa na moyo wa kufanya kile anachofanya.
Na ndio maana Mungu anaangalia moyo, haangalii vile umekuja, anaangalia moyo wako. Huu moyo je, uko tayari kufanya? Kwa sababu alipokutana na Elisha alitazama miji yote, akaona wana wa manabii kweli wamepokea, lakini hawana moyo unaweza kufanya. Lakini alipozunguka akaona mtu anaitwa Elisha, akaangalia kile anachofanya kwa shamba lake, vile anapopanda mimea anaifuatilia kiwango mpaka itoe mazao, vile amefuga mifugo ya kulima na anaifuatilia mpaka iweze kumpatia kile anachotaka. Kama anaweza akafuatilia mambo yake, hata yangu pia anaweza akafuatilia. Na ndiyo maana alipoona moyo wa Elisha akajua this is the right man, anaweza kupokea possession kwa my servant. Hallelujah. Praise be to the Lord. Biblia inasema kwamba alipofika pale akamkuta analima 12 mbele yake, naye yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile jozi la 12. Elisha akapita karibu, akapitia karibu. Haleluya. Alipopitia karibu alifanya nini? Akatupa vazi lake juu yake. Alipopitia karibu. Haleluya. Presence ya Mungu imepita karibu na wewe. You have seen a lot of things ambazo Mungu ametenda karibu na wewe. Umeona watu wakiponywa, umeona watu wakiokolewa, wakiinuliwa, umeona watu wakitendewa karibu na wewe. Haukusikia, ni kuona uliona. Na mwingine hata umetestify. Sikia alipopitishwa karibu, naye akawaacha ng'ombe akamfuata Elisha. Baada ya kuona nabii amempitia karibu na akamgusa, akaamua kuacha wale ng'ombe. Baada ya wewe kutendewa katika yale maisha uliyokuwa nayo, je, umeamua kuyaacha ili ufuate Mungu? Baada ya Mungu kubadilisha maisha yako, umeamua kuacha yale mazoea uanze kuenda na Mungu? Umeamua kuacha ile ignorance uanze kuenda na Mungu? Still nothing is happening. This is a prophetic word for you. If you receive it, it will change your life. Kwa sababu mimi ninavyosema sasa hivi kuna Mungu ameniongezea kitu tangu last week nilipokuwa hapa. Akaniambia nianze kufanya kitu fulani tena. Sasa naomba tu provision. Na jana nilipokuwa katika maombi mchana akaniambia hiyo jambo utakuwa inaitwa hivi na hivi. Siku hiyo nitapata breakthrough ya kuambia nini, nitakwambia. Ni nini? Aliangalia moyo. Akamwambia Mungu, kama mtu mwingine anaweza kufanya na akiwa taifa lingine, kwani hapa Kenya mtu hawezi akafanya akiwa taifa hili? Ndipo akanipatia that grace. Siku ile nitakwambia tu, lakini sio sahihi. Sikia. Alipoona akasema sasa nitaacha. Alafu alipoenda kwake Elisha mbio akasema, nipe ruhusa na kuomba nikambusu baba yangu na mama yangu, kisha nami nitakufuata. Akamwambia nenda urudi. Nina nini niliyokutendea? Mimi sijakutendea chochote. Wewe nenda urudi. Si umesema utataka kunifuata? Nenda urudi. Ameenda kumuomba ruhusa. Ameenda kumuomba ruhusa. Mtu ambaye amekutana naye only one day. Alipoguswa na upinde wa vazi lake akaona this is the right man. Sistahili kufanya vitu pasipo kumhusisha. Sistahili kutenda mambo pasipo kumwambia. Akasema wacha nikamhusishe. Only one day imemfanya akaachilia the spirit ya submission ndani yake. Ya kwamba this man siwezi kufanya kitu. Kwa nini we are failing today? Kwa sababu tumeneglect ile position as your father in the Lord anastahili kuichukua kwako. Tunaona baba wa kiroho ni mtu wa kawaida. Your pastor is just a mere man. That's why mtu mwingine anaanza kufanya vitu anaenda anakwama, alafu anarudi baadaye. Sasa unarudi kufanya nini tena? Na ulianza mwenyewe. Anza.
Mtumishi wa Mungu si just a man. Kuna roho ya Mungu imewekwa kwake. That's why anapatianaga instruction. Angemwambia asiende asingelienda, lakini akamwambia nenda, kumaanisha kwamba the word aliyosema nenda lilikuwa kuna favor ndani yake, na ndio maana akaenda na hilo word nenda. That's why Mungu akamwambia, Jesus akamwambia Petro, sasa shusha nyavu zako. Akamwambia usiku mzima nimeshusha nyavu sikupata, lakini kwa neno lako nitaenda. Ni nini ameenda? Kwa sababu there is a word ilikuwa imeenda ikatengeneza milango. That's why alipoenda, the first time alienda hakupata kitu. The second time, kwa sababu ya the word of the prophet, alienda akapata mavuno. That's why this man akasema wacha niache vile nafanya, niende nimwambie. Akaenda akamhusisha, akaambiwa enda. Sasa sikiza, akarudi akaiacha, akamfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Akamfuata Eliya akamhudumia. Alipoenda kwa Eliya, alienda just to serve him. Not to serve him tu kumfanyia, yani kumaanisha kwamba to serve kile ambacho Elisha anaambiwa fanya, na yeye pia awe a part of that. Elisha akisema we are praying, na yeye pia awe a part of prayer. Tunaenda mahali fulani, nawe awe a part of mahali fulani. Nilikuwa naenda crusade ya kiwandani siku zile, nikakutana na washirika. Sasa hata si washirika hao, ni wapita njia tu, acha niwaite hivyo. Kwa sababu gani? Tumetangaza mkutano, tuko kiwandani, yeye nampata ameketi kwa varanda anapiga story na wenzake. Which kind of a believer is that? Na mkutano uko karibu na kwao. Alafu huyo mtu ndo baadaye akishikwa na shida anakuja, pasa wangu, pasa wa nani? Kwani roho si mimi naweza nikakuombea, lakini the spirit iliyo ndani yangu inakujua. Na ndio maana kuna mtu tunaweza tukamuombea na asipone, kwa sababu yule roho anayeponya amekukataa. Maana alishakuona. Nataka uangalie kwa nini tunakuwaga na matatizo. Kwa sababu si pasa anayeponya, the spirit in him. Ile roho Mungu ameweka ndani yake. Na ile roho ina macho. Inajua ni mahali gani nitapeleka uponyaji na ni mahali gani sitapeleka. So mimi hata nikaiongelesha hiyo roho, mimi nimewekwa pale asa, ni kama barabara ile bridge tunaelekea mnarani. Hakuna siku bridge imefika mnarani. So naweza kuwa ni bridge ya kupitisha ule uponyaji kukufikia wewe. Sasa hii bridge haiwezi kulazimisha huo uponyaji ufike kwako kama mwenye kupeleka hiyo safari amekataa. Si ile bridge iko pale. Ni watu wangapi wanaweza wakamaliza wiki na hawajavuka pale na wako within Kilifi? Mpaka yule mtu ameamua kuvuka ndo anavukaga. So Mungu akiamua kukuponya ndo atakuponya, atanitumia kukuponya. Asipoamua, hata nikaomba vipi ni kazi bure. Hata nikatabiri vipi ni kazi bure. Kwa sababu yeye ndio anayeponya. Maana anajua ni wapi uponyaji wangu utaenda, ni wapi baraka zangu zitaenda. Sasa maandiko yanasemaje? Aliporudi akamfuata kumhudumia. He went and served him. Na service si kuonekana. Service ni kile ambacho kingestahili kuwepo. Alikuwa pale kumserve. Na ndio maana Mungu amekuinua as a servant, as a leader, so that you can serve the vision. Alikuwa ana serve the vision of Elijah. Elijah hakuna siku alimwambia you will be my possessor, wewe ndio utarithishwa hii roho. Elijah alimgusa tu, na yule brother akapata revelation ya kwamba this is not just a simple man, there is something amebeba kwangu, na huyu mtu nikimfuata kumtumikia ni zaidi ya kile ambacho nimekuwa nikifanya. Mimi sijasema mtu aache kazi yake. Kazi kufanya ni vizuri sana, kwa sababu hiyo kazi inaweza kufanya kuwa mtumishi mzuri hata katika nyumba ya Bwana. Kupitia hiyo kazi yako unafanya, kupitia hiyo biashara yako unafanya, kupitia hiyo ofisi uliopo inaweza kukufanya mtumishi mzuri kanisani. Hallelujah. Praise be to the Lord. Sasa turuke kuanzia Second Kings verse number 2. Second Kings 2.
Tuone hapa, hatujaambiwa sasa alipomfuata kumhudumia. Hatujaambiwa alikuwa anamhudumia vipi. Lakini sasa sikiza vile alivyokuwa anamfuata. 2 Kings chapter 2 verse number 1. 2 verse 1. 2 Kings 2 verse 1. Ikawa hapo Bwana alipokuwa karibu kumchukua Elisha mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya akatoka Gilgal pamoja na Elisha. Akatoka Gilgal pamoja na Elisha, kumaanisha kwamba walikuwa pamoja. He was serving Elijah wakiwa Gilgal. Kumbuka amemkuta Dameski. Na alipomkuta Dameski akafuatana na Elisha. Hatukuambiwa anaenda wapi, lakini tunakuja kuambiwa kwamba walikoko Gilgal pamoja na yeye. Lengo lake alikuwa anamserve, na hatujaambiwa ni miaka mingapi, ni miezi mingapi, ni siku ngapi. Kwa sababu kama Mungu alimwambia kwamba Elisha ndiye atakayerithi hii roho iliyo ndani yako, that means ya kwamba lazima Elia angekuwa prepared, Elisha angelikuwa prepared. Hangelipokea tu kwa sababu ameambiwa. Lazima kuna roho ya preparation. Na katika mojawapo ya maandalizi ni ile roho ya kufuatilia. Maana katika kufuatilia kuna roho inaitwa humility. Kuna roho inaitwa patience. Hallelujah. Kuna roho inaitwa teachable. Lazima ufundishike. Hauwezi kufuatilia mtu kama hautaki kufundishika. Hauwezi kufuatilia mtu kama hautaki kuvumilia. Hauwezi kufuatilia mtu kama you don't honor that man. No matter how you follow him, if you don't honor, the anointing will never serve you. That's why tunaweza tukaishi na wewe hata miaka 10, tulale pamoja, tukaage, tukulege pamoja, sahani moja, kijiko kimoja, chai kikombe kimoja, chochote tunafanya, the anointing will never serve you kwa sababu tumekula pamoja. It will serve you kwa sababu you honor the anointing. Hallelujah. Maandiko yanasemaje? Alipofuatilia wakasikika. Wakati Mungu sasa yuko tayari kumchukua, ako karibu kumchukua nani? Elijah. Kwa nani? Kwa Elisha. Kumaanisha kwamba ndani ya ulimwengu wa kiroho amemuona Elisha akajua kwamba now this man he is ready to receive the mantle. But even if he is ready, there are things lazima aionyeshe kwamba amequalify. Hallelujah. To be ready to serve God haimaanishi nimekupatia microphone ukahubiri hapa basi you are ready. Kuna kitu Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha, akaniambia who is a son and a daughter. Nikawa najifundisha a son, nikaona a son and a daughter labda ni mshirika, tunakaa naye, tunakaa tunahubiri naye. Akaniambia that's not qualification of a son and a daughter. Takufundisha hiyo siku moja. Sasa hivi sikufundisha hiyo. Ndio akanionya akaniambia don't be easy to call somebody a son or a daughter. Let her or him qualify. Ndo aingie katika hiyo level. So nikataka kujua kwa nini Roho Mtakatifu ananiambia hivi. Sonship ama kuwa daughter ama son, that's an office Mungu amekuingiza. Na hiyo ofisi kama huja qualify kuingia katika hiyo ofisi na umeitwa hilo jina, inaletaga challenge, inaletaga hitba, inaletaga a lot of mishale ya shetani. Kwa sababu kuna siku shetani atataka uitwe. Yesu Kristo mpaka mahali alifika akasema sasa nyinyi si watumwa wangu, ni ndugu zangu. Hawakuwa ndugu za Kristo wakati tu wamekuwa kawaida. Kuna level walifika ndo akasimama akasema sasa nyinyi si watumishi wangu bali nyinyi ni ndugu zangu. That means ya kwamba I can never hide you anything because you are my brothers now. Hiyo ni level walifika. Lakini alipoanza na wao aliwaita tu apostles. Akawaita wanafunzi, hawa ni wanafunzi wa Kristo. Lakini kuna masaa akainama akasema no, sasa nyinyi si wanafunzi wala si watumwa bali ni ndugu zangu. Na hata alipokuwa katika kanisa la Mungu wakati anahubiri, washirika walikuwa pale, mitume, wanafunzi walikuwa pale. Mmoja akainua mkono akasema mama yako na ndugu zako wako mlangoni wanakuita. Akaambia mama zangu na ndugu zangu ni kina nani?
Mama zangu na ndugu zangu si wale, ni wale wayafanyao mapenzi ya Bwana. Those are my brothers and my sisters. Those are levels. Lakini wale walikuwa kwa relationship ya bloodline. Na Yesu haangalii bloodline. Angalia tu nimezaliwa na mtu fulani. Anaangalia servantship. Anaangalia utumishi. Sasa maandiko inasemaje? Tuendelee pole pole hapo. Inasemaje? Elisha akamwambia Elisha, tafadhali, hapo wametoka Gilgal, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende wapi? Mpaka Betheli. Kumbuka Mungu amemwambia huyu ndiye atakayerithi nafasi yako, hajamwambia. Sasa ametoka naye Gilgal, wameshakaa, amemuona akimhudumia. Sasa anaingia level za kupokea ili aweze kurithishwa hiyo position. Anaambiwa na Elisha, kaa hapa, naenda Betheli maana Bwana amenituma. Kwa sababu gani? Betheli alikuwa na wana wa manabii, alikuwa na kikundi ameinua a servant. Sikia vile Elisha anasema. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo. Hujanielewa? Kama Bwana aishivyo, maana Bwana ni roho, na roho yako iishivyo, si na wewe uishivyo. Your spirit. Haongei kuhusu Elijah, anaongea kuhusu the spirit of Elijah. Na sio kwamba whatever we possess from men of God is the spirit. We don't possess him. Hatupokei yeye, tunapokea ile roho iliyo ndani yake. Na ndio maana akasema aishivyo Bwana, maana Bwana ni roho, na roho yako iishivyo. Kumaanisha kitu kilichofanya afuatilie, it was the spirit of God in Elijah. Sitakuacha kwa sababu ya roho iliyo ndani yako, sitakuacha wewe. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii, sons of the prophet, aliowainua wakapata vipawa. Walimuona walikuwapo Betheli, wakatoka kuonana na Elisha. Hata sio kuonana na Elijah baba yao, walitoka kuonana na mshirika. Na ule mshirika ni nini wanamfuata? Wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua kuwa bwana wako ataondolewa? Bwana, unajua kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo. Unaona vile wanaongea hawa wana wa nabii. Yaani wamekuwa raised by a prophet, lakini walishapata vipawa. So Elijah is not their father again. It is the father of somebody. Na hivyo ndivyo unakuta tuko washirika hapa kanisani, lakini anapoongea kuhusu pastor wake anasema na yule pastor wenu. Na yeye anakujaga hapa hapa. Pastor wenu. Pastor wenu alisema atakuwa na crusade leo. Na yeye ni mshirika hapa. Haleluya. Pastor wenu. Tayari umefunga milango ya ile roho kukuhudumia. Hata nikaomba vipi? Kwa sababu mimi si wako tena. Maana na nikiwa wako, hata vile vitu Mungu amenipatia vinakuwaga vyako. Urithi ule Mungu amenipatia unakuwaga wako. So wana wa manabii wakamwambia, unajua Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako. Akasema najua. Naam, najua, nyamazeni. Naam, najua, nyamazeni. Haleluya. Angalia jibu alilojibu. Najua. Hata yeye nimefunuliwa, ni kweli niko na kipawa pia mimi. Wao wamefunuliwa na wameona. Sasa kwa sababu ya ignorance na familiarity, baadaye wamejua wanaondolewa, so waanze kufuata wapokee, wametosheka. Lakini huyu alipojua ya kwamba atachukuliwa, akasema simwachi, nitamfuata. Kwa sababu najua katika kufuata ndipo kurithi. Lakini wale walishapokea, na ndio maana hawana haja ya kufuata. That's why leo unakuta hata katika ministry nyingi, kanisa nyingi, watu wakishapata kile walitamani ni basi. Hawana haja tena kupursue mambo ya Mungu. Ulishapata ule uponyaji tosha.
Ulishapata ile afya tosha, ndoa ile ushapata tosha, kazi ile ushapata tosha, mali zile ushapata tosha. Hauna haja kupursue the will of God again. Hautaki kujua ni nini tena, maana kila ulitamani ulishapata. Hawa wana wa manabii walishapata wakatulia. Sina kula na kunywa, navaa, nalipa rent, naweza nikafika mahali tosha. Nini nyingine tena? Wana wa manabii. Lakini mwanafunzi, hata huyu haitwi nabii Elisha, anaitwa Elisha. Hata jina lina Elisha kumaanisha kwamba he is very humble, hataki majina. Akamwambia najua, kumaanisha ameshafunuliwa hata yeye. Huyo huyo Mungu aliyowaambia hata mimi ameniambia. Lakini kwa sababu ameniambia, hakuniambia nimwache. Kuna kitu nataka. Nakumbuka Elisha hajaambiwa kwamba utapokea. Yeye kazi yake ni kufuata. Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Elijah, sikuachi. Kwa sababu hii roho kuna vile imenifanyia kazi, kuna vile nimeiona imetenda mambo makubwa kwa maisha yangu, kwa nini niiache? Kuna vile imebadilisha anga yangu. Sasa tunapoendelea, maandiko yanasemaje? Elisha akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Tena Yeriko, ametoka Betheli ameenda Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Tuendelee. Alipofika Yeriko akafanya nini? Basi wana wa manabii walikuwepo Yeriko. Hebu niambie, hawa ni watu walikuwa kila departments, wako Yeriko, wako Betheli, sons of prophet. Lakini Mungu hawaoni, anaona only a farmer ndio amequalify kupokea kile roho iliyokuwa ndani ya mtumishi wa Mungu. That's why nakwambia hivi, kukaa na wewe karibu, kutembea na wewe, kuongea na wewe, kuwa na namba yako, sijui kufanya nini, haita kuqualify kupokea. It's only you to pursue kile ambacho Mungu ameona, umekiona, unakihitaji, ukifuatilie. Na katika kufuatilia, there are challenges, there are oppositions, there are hindrance. Utakutana na wana wa manabii, watu waliojua leo watakwambia sisi ndo tulianza na pastor. Haleluya. Sisi ndo tulianza naye, utatuambia nini? Lazima ukutane na watu kama hao. Lakini wewe waambie najua, nyamazeni. Haleluya. Pokea huo msemo, mwambie jirani yako najua, nyamazeni. Mwambie huyo huyo umekaa naye, mwambie najua, nyamaza. Ukiona mtu akwambie ni yeye mwana wa nabii. Ni wana wa manabii. Haleluya. Just imagine this man. Anaelewa. Basi manabii walipokuwa Yeriko wakamwambia tena vile vile, wakamwendea. Je, unajua ya kuwa bwana wako ataondolewa, bwana wako leo asiwe mkubwa kwako? Akajibu the same question, akawapatia the same answer. Ambia jirani yako, when you give me the same question, I will give you the same answer. I will not change my answer. Mwambie tena, najua, nyamaza. Haleluya. Haleluya. Akamwambia najua, nyamazeni. Alafu tuendelee. Elia akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende wapi? Jordan. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaenda mbele wote wawili. Basi watu 50 wale wana wa manabii wakaenda wakasimama. Oh. Imagine sons of prophet walikuwa 50. Hao ni watu wengi sana. Lakini katika hao 50 hakuna hata mmoja Mungu anamwangalia. Alafu wakafanyaje? Wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, kwa mbali. Wakakaa mbali. Sikia, when uko na roho ya kupursue the will of God, itafika level utaanza kutengwa. Utaanza kuonekana ni kiburi, utaanza kuonekana unajifanya, utaanza kujionekana unajipendekeza. The moment umefika hiyo level, jua ya kwamba it is your time to receive. Maana Mungu hatakubali ureceive vitu ukiwa umezungukwa na the wrong people. Mpaka uwe separated. Hakuna siku Mungu atakuinua to another level ukiwa umezungukwa na watu wabaya.
Mungu anapotaka kukuinua lazima alete separation. Na ndio maana wakakaa mbali. Hata wawili wakasimama karibu na Yordani. Only Elisha na Elijah ndo walisimama. The moment unataka kuinuliwa, huwa unabakigi na Mungu peke yake. Wale ambao ungelistahili kwa kusaidia wakutie moyo, wanaanza kukubetray, wanaanza kukuongea, wanaanza kukupinga. Ukifika hapo, inua mikono, sema asante Bwana, maana nakaribia kupokea. Hauwezi kupokea ukiwa umezungukwa na watu wabaya. Lazima Bwana aachilie separation. Naombea watu mchana wa leo na asubuhi ya leo, mwezi huu wa 8, kama ni wakati wa wewe kupokea, Bwana akutenganishe na watu wabaya. Bwana akuondolee mikosi na visirani. Wanafiki, wasaliti na mapretenda wawekwe mbali na wewe. Bwana aachilie kusudi lake kwa maisha yako. If you believe, let your amen be like thunder. Hello. Let it be so. Let it be so. This is a prophetic for somebody. Kama ni yako chukua hiyo. Hata mimi ni yangu nimechukua. Kuna levels hautaenda na watu wapendwa. Maana hakuna mtu amequalify katika hiyo level. Mpaka upate watu ambao wana misuli ya kutembelea katika hiyo level. Sikia. Sasa hii tukiingia kwa lami kwa mfano, kuna mwingine ako na ile gari kubwa ya juu, mwingine ako na kadogo na mwingine ako na kadogo kadogo. Katika level ya lami tutaenda pamoja vizuri. Na unaweza ukashika kasi. Lakini ukifika mahali kuna potholes, mabonde mabonde, gari ya juu haiangaliagi, inapitaga. Hichi kidogo lazima kitapunguza mwendo. There are people wapendwa, kuna level, kuna laini ukifika lazima kuna wengine wapunguze mwendo. Nasema kuna wengine lazima upunguze mwendo kulingana na udogo wa capacity ya kile ambacho umebeba wewe. Hawawezi kutembea na wewe. Na ndio maana wakati unaona people are being separated from you, inua mikono sema thank you Jesus, maana kuna milango mipya wewe kuingia na watu wa sawa wanaanza kukufuata. It's your faith. Bora uwe na hiyo knowledge. Anasema mbona nimetengwa, mbona nimeachwa, mbona We umeachwa na Mungu? Mungu ndio amekuacha? Mungu hajakuacha. Sili uko na relationship na Mungu na wasiwasi gani? Hakuna siku hata kaburini unaendaga peke yako. Halo? Ama kuna watu wanazikwaga mapacha. Hadi kwa sababu ulikuwa kwa shirika pamoja, acha tumngojee mpaka akufe mwenzake alafu tuwazike pamoja. Ni peke yako. Sasa wataka kushare vipi na baraka zako na Mungu na watu? Level ukiutaka ingia, Mungu anakupelekaga mahali anajua kuna watu ambao wanaweza kupokea hiyo capacity. Maana hata maneno yako yatabadilika, tabia yako itabadilika, hatua zako zitabadilika. Wewe unafikiri mtoto akikua akiwa mdogo, wakiketi pale wanaanza kukuke, unampatia kachakula wakiwa pamoja, baada ya kula chakula wanachukua alafu wanaanza kupakana pa. Nasema uongo? Si vile tu ulitoka mbinguni na miguu kaanguka pa kwa ibada, sasa unangojea urudi tena. Na hujapitia huko kwa watoto. Watoto wanakaaga, unamuona anakaa. Unamvalisha nguo anaketi tu. Na anachafua na anakuja anapaka chakula nini. Lakini kuna level ikifika, akiona hata doa la machafu anakuja, mama, chafu. Chafu, badilisha hii chafu. Anabadilisha kwa sababu kuna level amekuwa. Wapendwa, kuna watu itabidi waone chafu. Namwambia jirani, mwambie jirani yako kuna watu chafu, itabidi wabadilishe. Haleluya. Geukia mtu, shika nguo yako, mwangalie, mwambie kuna watu chafu, itabidi tuwabadilishe. Haleluya. Kwa sababu gani? Wana devalue your life. Wanakudevalue, wanakushusha. Inabidi wabadilishe. Na ndio maana unaona mtoto alikuwa anaketigi chini, haketi tena chini. Na hata akitafuta kitu paka apangushe aketi, kwa sababu ameanza kukua, kuelewa kuna chafu na kuna usafi. Unamuona wakati mwingine kuogeshwa hataki kuogeshwa tena. Unamwambia nataka nioge mwenyewe. Nataka nifue nguo mwenyewe. Unamuona wakati anavaa nguo anafunga mlango kwa ndani kabisa, anajifungia ndani. Kwa sababu gani? Ameanza kujielewa. Lakini zamani angelitoka uchi tupu tupu tu paka kwa sitting room. Pa pa pa, mama sioni nguo yangu, na yuko uchi tu anakimbia. Ama nasema uongo? Si kwa vile wewe hujapitia huko. Wacha nikuonyeshe wale tuliopitia.
Anakimbia tu pupupu, anakuja mpaka anafukuza, enda uvae nguo. Sioni, sioni, unaona anakaa sioni. Alafu anarudi mbio tena. Lakini kuna masaa hataki hata mlango ufunguliwe. Anakwambia navaa. Kwa sababu gani? Amekuwa kuna vitu hataki kuona tena. Mimi nakuombea Mungu akukuze. Nakuombea Bwana akuinue. Pokea neema ya kufuatilia. Pokea roho ya kufuatilia. In the name of Jesus. Hallelujah. So Elijah akatengwa na Elisha, wakakaa mbali wanakutazama. Hivyo ndivyo watu wataweza kuambia level, tuone kama atafanikiwa. Wacha tumuone. Si amejifanya, wacha tumuone. Lakini don't worry. Don't worry. Nakwambia don't worry. Wewe angalia relationship yako na Mungu ndio kitu cha maana. Watu ni muhimu, lakini inategemea kama wataleta umuhimu kwako. Kama hawaleti umuhimu kwako, hawastahili kuwa kwako. Wanaoleta muhimu ndio muhimu kwako. Sisemi hauhitaji watu, you need people, but the people that can bring value to you. Unahitaji watu, na ndio maana nakupatia maombi leo. Omba Mungu akusaidie usiwahi kutanishwa na watu ambao hawataleta value kwa maisha yako. Wanaweza kuwa watu wazuri wakaleta value, na wanaweza kuwa pia watu wabaya na wakaleta value. Maana Mungu huleta watu wote, ni wake. Wale wabaya wamekuja kwa sababu ya kusudi la Mungu kwa maisha yako, na watakusaidia kufika mahali fulani. Na wale wazuri pia hivyo hivyo. Wale wabaya wanakusaidia uwe na ushirika na Mungu, maana ukiona ubaya wako inabidi utegemee Mungu. Na wale wazuri ni njia ya kumshukuru Mungu. Ukiona uzuri wako unasema Mungu kweli wewe ni Ebeneza, unaweza ukaniinulia watu hao. Haleluya. Lakini wale ambao si Mungu ameleta ni kipepo. Ambia Bwana from today. Nataka tukwambie hapo. Na tuleo tutaendelea labda next week Mungu akitusaidia. Lakini